Kwingineko, waziri wa fedha katika kaunti ya Nyamira Emily Ongaga alikuwa na wakati mgumu kujitetea kuhusiana na madai ya ufujaji wa pesa za umma, ulipaji mishahara haramu na madeni yasiyofaa. Waziri huyo pia anatuhumiwa kwa kukataa kuidhinisha mikopo ya magari na nyumba kwa wawakilishi wadi. Hoja ya kumtimua ofisini Ongaga ilipitishwa katika bunge hilo majuma 2 yaliyopita baada ya wawakilishi wadi 33 kati ya 35 kuiunga mkono na kudai Ongaga anahujumu maendeleo katika kaunti hiyo.
You know,
I would only request that the committee, as you look through these things, look at them objectively, and issues like FIF, I'm also seeing it for the first time. So therefore, if I'm given an opportunity to make improvements, we learn by the day. And I'm only requesting that the committee will be human and consider as they make their report. That's all I can say.
Haikuwa kitu mingi, ni ila tu kumsikiza ajitetee mbele ya kamati hii. Mengi mtayapata wakati tumekamilisha kuhoji kila ambaye aliyetajwa.
We also invited a few witnesses to come to our committee, which we want to believe by the end of the day we could have finished with them. So the next process or the next procedure is that we'll revert to a committee report writing. As from today, we'll be out for a committee report writing, and from there we'll table the report back to the Honorable House.